Oria, mtawacha kelele hapo. Alright, kitu ya kwanza nashukuru wana media na wanabunge wa Jacaranda kwa jumla. Tunasema hivi, tunapiga one term kwa nini? Unajua nataka to clarify meaning of one term. Tusikuwe ati tunapiga one term sababu watu wanasema one term. Tuko wengi tunapiga one term, watu wana support Manchester United na wajui hata jina ya goalkeeper. Kitu ya kwanza tunasema one term sababu ya maisha ya Wakenya wenye wako duni.
Akimbo, waambie.
Ya pili tunasema one term sababu Oria utanyamaza tafadhali.
Waambie. Hapo bwana. One time Akimbo.
Tunasema two term ndio wanakufa sana.
Oh. Oh.
Tafadhali Mkenya wa kawaida, raundi ni wakati wako uchague uongozi yenye takukomboa ama uongozi yenye takuumiza.
Yeah. Kabisa. Yenye takuharibu kabisa.
Hapana fuata pesa, hapana fuata nani, lakini fuata nafsi yako na uongozi yenye unataka.
Pigia Akimbo makofi aloi.
Ya pili, President, ninakupenda sana juu umenisomeza. Thank you kwa masomo. But President, hawezi enda useme shoot, shoot mguu. Ulisema mtu hajasema matako yako. Unasema shoot mguu. Ni sawa. Kila polisi juzi juzi Murkomen alisema ukienda polisi karibu, ukikaribia police station piga risasi pagla ua. Sasa wewe sasa saa hii umesema shoot mguu. Akishoot matako ingie kwa simu ya susu. Itakuwaje? Sababu polisi atalenga mguu. Atapiga juu atapiga. Wewe unainama hivi unashuta kidogo pa. Utanyamba Kenya. Ya tatu. Wengine president. Sisi tunajua roho yako inapenda Wakenya, lakini advisors wako wanachukia Wakenya.
Ndio gari yetu.
Unaona? Na sisi tunawaambia tumesikia ule jamaa mwingine MP Moroka amesema ati shoot kwa kichwa huwa.
Nelson.
Ni anaitwa nani?
Nelson Koech.
Hawa ndio wamesema jina, sikuwa najua. Wewe Koech.
Yeah.
Wakati watu wanakufa kisu ni ile ile.
Kabisa.
Adolf Hitler 1952 alikuwa anaua watu wa Kenya akikunywa damu.
Hey. Akimbo ameingia kwa history.
Siku ya mwisho alikuwa anaona damu kwa macho yake na inapita kwa masikio na gigilele nyaka lete magungute. Sasa ndio maana tunasema Wakenya, tafadhali, mimi ni Mjaluo original.
Original.
Mimi sio kabila ingine na hata mama yangu sio kabila ingine. Jaluo Makende, but what I want you to know, President, people are suffering outside here.
Yes.
People are dying. Hata kama utauawa na maandamano, utabondwa na gari sababu madereva wako na depression. Anaendesha gari ya barabara. Utapata tu amekugonga kichwa nga. Na hata kama utauawa na ajali, ukishikwa na malaria itakuua.
Njaa itakuua.
Na hata kama utauawa na malaria, njaa itakuua. Sasa ili tuende maandamano irahisishe maisha. Upigwe kichwa pa ukufe, ama upigwe mguu uende hospitali, upelekwe koti, ukule chakula ya serikali, sababu ni pesa yetu. Ya mwisho, wakati unasema one term, usiseme sababu uko nyuma ya kiongozi yeyote. Sema hiyo one term ukijua unataka nini kwa maisha.
Kabisa.
Unaona? Saa hii tunazaa, tuko na familia. What future do you want us to build for those generation to come? Tunasema one term. Wengine wanasema one term sababu hawajui maana ya one term. Wengine wanasema two term, hawajui maana ya two term. Usiende na wave ya watu, enda na Wakenya tafadhali. Ya mwisho tukimalizia, tafadhali, tafadhali, tunataka demokrasia hii Kenya tu. Watu wa one term wengine wanapanga kutufinya. Hata mimi kuja kwangu risasi ya mguu. Tit for tat, ama ni aje? Tit for tat. Ukikuja kunisika risasi ya mguu. Tit for tat. I arrest my case.
Kabisa. Hata pia mimi ni Kuna chuma. Anasimama kwa kamera anasema ya kwamba mavijana wasipigwe risasi mguu, wapigwe risasi wakufe. How shameful are you? Watu kama hawa wafai kukua hata kwa Kenya yetu. Watu kama hawa wafai hata kutuongoza. Gibberish.
Pure Baldadash, nonsensical, radical. Nataka kuambia huyu Nelson Koech ya kwamba wewe umezaa, lakini ukizaliwa ukiishi na panga utakufa kwa panga. Wewe sasa unachangia watoto za watu wauliwe, lakini wewe pia umezaa, ujui wako atakufa aje, au ujui wako atakufa aje. Nakwambia sisi wananchi ndo tunapigwa tax, sisi wananchi ndo tunaumia, tunajua mahali kiatu inatufinyia. Wewe unapata msara, unaiba pesa ya CDF, umenona nayo, ujui shida ina tunaenda through. Tunataka kuambia Nelson Koech ya kwamba Ruto ni one term, wewe pia ni one term. Juu umeongea umbaya, umeongea uchafu, wewe ni one term, Ruto ni one term. The reason why Ruto ni one term, kuna mtoto wa 12 years mwenye alikuwa tu kwa nyumba yao ameuliwa na risasi ya government na nothing has been done about it. Huyo mtoto ajui democracy ni nini? Huyo mtoto ajui demonstration ni nini? Ameuliwa mtoto wa 12 years mwenye hata hajaenjoy maisha yake. Mama yake analia kwa uchungu. Polisi mwenye alifanya hiyo jambo hajashikwa hadi saa hii. Mapolisi wakitokanga kwa police station wanapewanga bunduki na malisasi na numbers. Kwa nini wajashikwa hadi leo? Kwa sababu we are powerless na ninyi mko kwa power. Lakini nataka kuambia kwa power yenu, Mungu atakasirika na hii Kenya atume dhanda mukufe wote. Naambia ukweli, mutakufa wote nyinyi maviongozi, mutakufa na danda, sikudanganyi. Naomba hata Mungu atume hata radi waue nyinyi wote, kwa sababu munatuua na nyinyi hamukufi, munatuua na watoto wenu wakufi. Munatuua kwa nini nyinyi hamukufi? Kwa nini Ruto anaoda sisi tupigwe risasi mguu wakati anajua hakuna mahali Salin Ruto anaweza patikana apigwe risasi mguu? Anasema tupigwe risasi mguu juu anajua hakuna mahali mtoto wa Raila Amolo Odinga anaweza patikana apigwe risasi mguu. Anasema hivyo juu mtoto wa Kimani Ichung'wah hakuna mahali anaweza patikana, ni mtoto wa maskini. Ruto, you should find out the solution. The solution is not to shoot these people. The solution is to give these people jobs and empowerment. You won't see criminals. Hautaona watu wenye wanauaua watu. Hautaona watu wenye wanafanya criminals. Lakini wewe instead of looking for solution unaifanya ikuwe worse. That's why tunakasirika sisi kama Wakenya na tunasema Ruto ni one term. Hata kama itakuwa ngumu kiaje, lakini Mungu atashuka hiyo siku, ashuke, Ruto ataenda nyumbani. Mungu atashuka hiyo siku. Mungu atashuka, Mungu anasikia maombi yetu. Ojwang sahi tunamkanyaga hapa kwa grave, amekufa. Boniface Kariuki amekufa hapa. Watu wanamlilia. Wazazi wake wajapata justice. Au watu machozi yao haitaenda in vain. 2027 wenye muliua kama majenzis watafufuka, watusaidie kutoa William Samoei Ruto. Hauwezi pigana na spirit Ruto. Unaweza nipiga mimi Oria risasi nikufe, lakini spirit hauwezi kuua. Huwezi ua spirit. Mtu anakufanga tu mara moja, mtu akufangi mara mbili. So tunaambia matumbo crats, sisi ninyi mnajua mnakula vizuri, lakini Wakenya ndio wanaumia. But I want to assure you 2027 hata huyo Sabina Chege unaambia kona matako kama ya nguruwe. 2027 huyo Sabina na hiyo matako yake hata itakonda. Njaa itawauma mbaya sana. Serikali yenye inakuja ni serikali yenye iko serious. Serikali yenye iko ready ku liberate our country. Serikali yenye sio matumbo class. Serikali yenye inakuja ni serikali yenye sio kuua mavijana, watoto ya watu. Usiue mtu juu mtu anakupinga. Angalia kwa nini huyo mtu anakupinga. Angalia solution ya kusolve the problem. Unasikia? Usiue mtu. So tunasema wakina Sabina Chege, nyinyi muna enjoy sana hii government. Lakini 2027 niliona Farouk Kibet anaambia Sabina Chege eti zunguka zunguka kidogo watu waangalie matako yako. 2027, 2032 hiyo matako hutakuwa nayo. Itakuwa flat kama chapati ya 10 bob ya Kibera. Itakuwa flat. Juu sisi tunaumia, tuko na hasira, lakini nyinyi mnakula nono, nyinyi mnakula pesa zetu, pesa za ramu. Lakini sisi tunataka kuambia we are gangari and we are ready even to die only to liberate this country. Tutakufa na wenye watabaki wataenjoy. Mtoto wangu akiona Atasema baba yangu Orieti Bim alikuwa anasaidia kusaidia nchi, alikuwa anajaribu kusaidia nchi, lakini akiona mtoto wa watu wengine hapa ataona, jamani, baba yangu alikuwa anasaidia watu kuharibu hii nchi. Hakuna venye unaweza support hii government, watu wanakufa na watu wanakufa ndio watu mnataka wapigiwe kura. Hatutawapigia kura. Kama mujatu convince jinsi ya kuwapigia kura, hatutapiga kura, tunachoka, tumechoka. Asanteni sana.
Niseme hivi, si mnaona muoga ndio huyu ameshatoroka nchi ya Kenya, ndio huyu ameenda kujificha kule nchi za ng'ambo. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi majenzi, ambaye mchochezi mwenye alikuwa anawachochea sasa hii amewaacha kwa mataa. Sasa hii ndio huyo ameenda kujivinjari miezi 2, na nyinyi mmebaki hapa hivi, mmebaki yatima hamuna. Kwa hivyo mi nataka kusema kuna viongozi wengine hawastahili kuitwa viongozi kwa taifa la Kenya. Hao ni viongozi waoga, ni viongozi ambaye hawana hata mwelekeo. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais Ruto alisema vizuri sana, wajaribu watajua wajui, watajua wajui. Gachagua ndo mmoja amekuwa akipinga kanisa ambayo inajengwa State House. Na huyu Gachagua yeye ndo Ruto alikuwa anajenga makanisa kule Central. Mimi nauliza Gachagua, wewe leo hii unasema sijui ati Ruto aenda ajenge ile kanisa ya Kiambaa, mara sijui unasema nini? Ninawashangaa Gachagua, nashangaa sana na Martha Karua ambaye nyinyi ndo wakora zaidi. Martha Karua yeye anaanza kusema ati sijui Ruto, ati sijui nini. Mimi nataka niseme Martha Karua, na nataka nikukumbusha vizuri sana 207 wewe muliapisha Kibaki kwa giza na mkaibia Raila Amolo ushindi, na Wakenya walikufa, Wakenya walimwaga damu. Martha Karua, hiyo wakati wewe ndo ulisimama ukatetea Kibaki zaidi na ukanyang'anya Raila ushindi wake. Leo hii Martha Karua anasema ati Ruto ni muuaji. Kama kuna muuaji hapa Kenya ni Martha Karua na ni Gachagua. Hawa ndo wauaji wakubwa zaidi, wauaji wakubwa. Ninashangaa mkianza kusema ati mnaongea, mumesahau Baby Pendo aliuliwa na nani? Na Matiang'i akiwa Minister of Interior. Sasa hii mnajaribu kutufunga macho ati sasa tuone Matiang'i yeye ni msafi kama pamba, ati Gachagua yeye ni msafi kama pamba. Gachagua akiwa DO ameua wangapi? Mimi nataka niseme hivi, muache kutuchezea sisi wa Kenya, na mahali imefika, lazima ukweli utajulikana, lazima ukweli utajulikana. Na nyinyi majenzi ambaye mumekuwa mkitumika na Gachagua, sasa hii Gachagua ndio huyu ameenda kujivinjari miezi 2, nyinyi mumebaki wapi? Kina Benson Mwangi ambaye wanalipwa na mataifa ya nje, hao wanakaa Karen, wanakaa Kileleshwa, wanakaa Muthaiga, wewe unakaa Soweto, wewe unakaa sijui unakaa Dandora, wewe sijui unakaa wapi, mnakaa maisha duni. Mimi nasema hivi, mbona msichanuke na mkafunguka macho, muache kutumika kama vyombo na huku mnabaki nini, mnatumika vibaya sana. Mimi nataka niseme hivi, majenzi, nyinyi ndo mnatumika kubomoa taifa lenyu.
Summarize, summarize kiongozi.
Saa hii ukiangalia, tunataka kurudisha ile land ile nini, tunataka kurudisha Mungiki, tunataka kurudisha land la nini, hizi manini hizi magrupu mabaya mabaya.
Wacha malize bwana.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, lazima saa hii kieleweke.
Bado dakika 2.
Na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais Ruto, mwizi apigwe risasi mguu, apigwe, apigwe, hatuta spare mwizi.
Hata wewe ni mwizi. Kichwa.
Mimi nasema two term, na sisi tunasema two term Ruto 10 bila break.
Baiskeli haina brake. Hata wewe ni mwizi.
Thank you. Naona nini?
Alright.
Steve. Point direct. Wenye wanasema kwamba wezi wasipigwe risasi ya mguu, hao ndio wezi. Ndio maana nasema hivi, ukijaribu we Gen Z, ukijaribu kufanya vitu zenyu lazima upigwe risasi za mguu, alafu uende kotini. Number 2, Gachagua ameenda, sijui ameenda wapi, lakini ajue Kenya si yake. Vile ameenda aende hivyo. Asanteni sana.